Brothers and sisters, brothers and sisters. Oh, hello, brothers and sisters. I know I had promised you on Sunday that we are going to have a very wonderful show. I'm able to keep that promise halfway. We will not be able to call in, but we had a pre-recorded show with my friend called Fred. We had a very wonderful conversation, and this is the kind of conversation that we are hoping to be having on this Sunday Talk Show. Hope it picks off. Hope you down the comment section if you have a good name for a podcast that talks about everything and anything. You just holler at me. Satan, is that you? Enjoy the following podcast. It's me, your boy, Peter Kimathi, Holyfield, and Fred, talking about conspiracy theories and many other things. Enjoy!
Remember to like, subscribe, share, like. Na ukibambika sana unaacha comment. And for today's discussion, it's all about we are all a little crazy. Are these conspiracy theories or facts? We are here with Fred to discuss the issue. Fred is my good friend. We used to go to campus together pale KU. Tulikuwa tuna pirate pamoja. Hostel ilikuwa inaitwa Kilimambogo. We were proper free thinkers, and now we are here out here grinding, hustling, and now we're here to share our good free thoughts. And I hope to see you next time. Piga TNJ call and make sure you air your thoughts. Enjoy the episode.
Una hizo vitu hizo sana zinaitwa conspiracy theories. Eh?
Sasa pia nikaona ati sasa mi nilizaliwa Mei.
Aha. Eh.
So coincidentally tu ati Mei inaendana na the tribe name ni Simeon.
Aha. Aha.
Simeon as we are the son of Jacob, Simeon, the second born.
Simeon,
Aya, ndo sasa Simeon amesimamia May.
Amesimamia? May.
May, the month of May.
Aha.
May is also inaitwa nini? Inaendana na gold, dhahabu.
Kijana vitu nafanya bana ni miadarati.
Color.
Achana na kusema
Ngoja nikwambie.
Yeah. Drugs, those are just drugs.
Alafu inaendana na this tribe ni masikio.
Eh?
Listening.
Eh.
Listen. Aya, the tribe function is faith. The month of May, faith.
Function. Function aje? Sielewi function.
As in kila tribe iko na function yake. Kuna wengine ni faith, faith.
Oh. Ehe.
Now, coincidentally, the apostle ambaye anasimamia hiyo the apostle ya Yesu sasa ni Simon Peter.
Eh. Aha.
So,
Petero mwenyewe.
Petero mwenyewe. Sasa kitu fani ni mimi bila kujua
Ah. Aha.
nilizaliwa mwezi wa 5, alafu nikakuja kupewa jina Simon Peter, I mean Peter, si Simon Peter.
Aha.
Nilikwambia hiyo.
Ati uli?
Nilikuja kupewa jina Peter.
Na nani?
I see church.
Oh, okay.
Bila kujua.
Eh.
So I'm like, why? Like, how is this possible?
Nakwambia kitu natumia. Kitu natumia ni very strong, a little bit too strong. Eh?
Hii coincidence ya leo imenishtua mpaka sasa nikaanza kuzumba kusoma hizi vitu bana. What?
Eh.
Yeah, anyway, hiyo ndio ilikuwa imeniweka hapo. Anyway, niambie sasa.
Mimi naye ninaelekea the opposite direction. Hello? Hello?
Sasa nakusikia?
Oh. Mi siku hizi bana nilisoma hizo vitu bana, nilikuwa na hizi ni hekaya bana.
Eh.
Eh.
Hizi unikujia tu kama kuna siku tu mimi huamka nikishapiga caffeine zangu, kuna vile akili unituma, so ikinituma kama sasa ilikuwa imenituma hizo story za King Psalm na ile story za Biblia, sasa nikajipata tu.
Eh. Eh. Mi si hivyo nasema hata mi Biblia yote. Kuna time nilianzanga kuisoma yote.
Ai bana, nasoma hizi hizi nikaona bana hizi na zile zenye nilikuwa nasoma pia za Kimeru nikaanza kusoma. Ah, naona hizi story zote tu ni the same. Umeisoma story unaona tu hizi ni watu tu wanajaribu kuelewa dunia venye iko.
Yeah, actually ni ukweli, ni ukweli.
Eh, lakini bana zote tu ni creativity ya mtu, sidhani ziko na ukweli.
Unajua hata mimi nilianza 20, I guess 2020 COVID ilivyohit nikaanza Genesis.
Eh, eh,
Sahii ndo niko Matthew, ndo namaliza Matthew.
mi nilianzia na New Testament nikasoma yote, nikafika I think Jeremiah sasa na Old Testament. Ah, mi nikachokea hapo. Nikasema ah, imetosha.
Lakini mi naona ukisema unataka kuzisoma
Eh,
like inaitwa nini, usikuwe na usikuwe aje, usikuwe na fixed mind.
fixed mind aje? Unasoma tu kama kitabu ama unasema aje?
Unajua kuna wale watu mtu ameokoka like ile kitu anajua
Oh, ile yenye ni ukweli, ni ukweli, ni kila kitu.
hivyo.
Eh, nakuelewa.
So if you want to understand these things na pia uelewe like what really happened, unaona?
Eh,
Inataka historia like ukuwe open minded. Alafu unajua mimi hata nilikuwa naangalia pia ma videos za tuseme nikipata some nyingine inakaa poa na research like hii Psalm David aliandika hii Psalm akiwa wapi.
eh.
So nakuja kupata maybe alikuwa kwa mlima, naenda ku research like okay, huu mlima uko wapi saa hii, uko characteristics zake, uko umezungukwa na nini. Ndio akikuja kusema neno you feel like oh, okay, huyu jamaa alikuwa anapitia shida, ndo alikuwa anamwamini Mungu sana.
Shida eh, eh.
Lakini ile kusoma anasoma ndo sijui niokoke ama nishike nikampreach,
Eh,
nakufunga, hutashika mambo mengi, hautaelewa sana.
eh, true, true.
Yeah, so hii Biblia bana, acha tukasukume sukume. Mimi nakasukuma tu pole pole, sina haraka.
Eh,
Wewe usichoke.
oh, lakini usomangi stori zingine hapo bana unashangaa, ai, hata kama tunasemanga
Ni alafu unajua zingine like inaitwa ni mythology.
ni mythology ingine ya watu wengine hawakuwa stori zingine hapo zinakushtua.
Kuna zingine tu you are like okay, hii
Eh,
kama mi kama by the way, kwa siku hizi nishakuja kujua like if they exaggerate something, mi ujue ujiambia like you don't have that understanding.
eh. Eh,
Sorry, unajua mtu anaweza sema tu kama ile watu kwenye Biblia ukisoma sana utasikia tu mtu anasema na sijui nani akasema nitakupa hii dunia yote.
eh,
Kuna vitu zingine you know like that is an impossibility.
hiyo ni kuchocha.
So ni hapo mtu mahali amesimama akiona mpaka mwisho wa horizon anasema hiyo ni dunia yote.
Eh, eh.
Vile huwa wakati tuna exaggerate na sio nakupenda kama mchanga wa bahari.
Eh,
So hapo ndo mwisho wa mawazo yako.
eh. Eka leo nilikuwa na watch documentary ingine hapo. Unajua Mao?
Nilisikia sikia lakini hata sijaifuatilia mimi.
Eh, huyo hata Hitler bana aoni.
Zedong, ujiita sijui Zedong kama Zedong.
Zedong Mao. Jamaa alichinja watu wake bana kaa kitu ingine bana. Watu wa China. Alikuwa Mchinese
Okay, ndio naona hapa ni wa Beijing.
wa Beijing.
Yule jamaa alifanya
Eh, jamaa aliua watu.
Kalikuwa ka dictator.
Alikuwa tu dictator eh, alikuwa anataka mambo ya communism, hakuwa anataka kusikia bana capitalism.
Yeah.
Eh, sasa watu wake bana ukijaribu tu hivi tu katu venye Moi alikuwa anafanya, ukijaribu tu kumpinga bana, unajipata tu sijui bana pale Ngong Forest. Sasa yeye alikuwa on another level. Eh?
So ilikuwa ni lazima tu kuwe na walikuwa na hiyo story ya chama kimoja.
Eh, hiyo story ya chama moja, hiyo story mimi sijaipenda. Hiyo mambo ya kunyima watu freedom, alikuwa anajaribu kucontrol watu bana. Eh.
Lakini hao jamaa wakaishi tu hivyo na life ya kukua, it's either this way or Pia.
Eh. My way or the highway.
Eh bana.
Eh, hiyo nayo tu kila time tu huleta ngori hiyo. Hiyo hakunanga njia ingine.
Lakini what are the positives?
Hakuna, inakwanga kweli.
Yeah, iko obvious.
Kuna kwanga na results kama mnataka kaa ni msee mpoa akaa kuna, lakini kaa yake sasa manzi anadanganya watu hakuna famine. Na famine iko, watu wanakufa. Mnaambiwa kuko sawa, country iko sawa, kila mtu ako fiti. Lakini huku hii side nyingine kwenye mafarmers wako bana, mnakufa njaa, watu wana starve to death. So ana control media kabisa, so hata watu wajui ukweli.
Si unajua media is the first tool. Kama unataka kukua dictator, you need to capture it, otherwise
Lazima control thought ya watu bana.
tambulia patupu bana.
Bana, watu hawajui ukweli bana. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio ngori sasa, ndio mimi nasemanga. Ni kama umse anaitwa aje? Huu wa Kenya, huyu wa media mwenye anakaa akiambia watu wasipost vitu sijui zinakaa aje.
Hivyo,
Anaitwa Mutua ama Ezekiel Mutua.
Ezekiel Mutua.
Mimi naona hiyo kazi yake afanyi kitu poa. Wacha watu wapost yenye watapost. Wacha watu wapost bana vitu watu washtuke, lakini ukishaanza kulimit watu vile venye watu wanafikiria tunataka watu wasifanye hivi wasifanye vile, makosa.
Well, sasa kitu hawajajua ni kuwa dunia ina evolve bana, hawa wanataka ku kateli.
Watu wanataka kupost vitu hazieleweki, watu hawataki kuvaa nguo. Mimi na as in, sasa mimi vitu hizo naonanga bana, achia watu wajienjoy.
Lakini hapa naona ati wanasema ati, ngoja nikusomee kitu hapa. Ati life expectancy in socialist China more than doubled from about 32 to 65 years.
Ai. Ai, hapa. Si niko naona kwanza walikuwa wanaua watu wazee bana. Ali set up system ingine hapo. Anasema the old ways must go. Sasa anataka ti new ways of thinking. Sasa aka incite the young people bana waanze kumaliza watu wale wazee. Watu kama mimi wenye walikuwa wanavaa miwani intelligent. Nyinyi mnachinjwa. Nyinyi watu intelligent, walimu, philosophers. Hako anataka kuona. Anataka watu obedient.
Tunajua actually that's the reason why watu kaa nyinyi hamtakikani kwenye army na discipline forces, sababu you are mko intelligent and intelligent people can't be ruled.
Eh? Watu wanajifikiria.
Unajua hiyo?
Manze? So hakuwa anataka watu, walikuwa wanataka tu mtu akiambiwa bana leo tunaenda kufanya hivi mnaenda.
Si hiyo ndo kuwa poa, like at least mkikuwa na direction, hata kama ni direction ya ujinga, like things get done.
Eh?
Yeah, mkikuwa mnaenda kimoja, hata kama ni upumbavu, lakini vitu zitafanyika. At least you can jump into a river full of crocodiles, but well, something had happened, see?
Hii freedom ya kila mtu ati kila mtu kivyake, sijui my dress my choice, sijui nini, hamkuna mali mtaenda.
Freedom, but sometimes, well, hiyo ikuwa tricky, but too much freedom inafanya mnakaa tu stagnant bana.
Lakini sasa kuna
Hiyo ndio shida yake. Freedom kibao ya like kila mtu ako na akili yake, kila mtu anafanya kitu anadai, kila sometimes watu we misuse, but ile like ikifika kuna time kamtu kanafosiwa hivi, at least mnaenda na direction moja, hata kama mtafanya ujinga, but pia inasaidia kuweka foundation za country bana, za umoja like
Lakini sasa shida hiyo nayo ni nani atachukua hiyo kazi ya kwa sababu kila time sehemu moja akifanya hiyo kazi bana watu hukufa.
hapo sasa
As in ile time tu hata kama ni kanisa yenyewe wakia the absolute authority bana watu hukufa. Angalia tu kanisa pia historia yao.
nimeona actually nimeona leo best yangu fulani alikuwa ameandika ka article fulani, anasema ati the Taliban,
Oh, bedhe hiyo story ya Afghanistan ama?
akasema the Taliban bana wameonyesha resilience ile mbaya, yaani 20 years mmepokonywa your country, America wamesaidia kuestablish a government that ni contrary to your ideas, views.
Mpigane for 20 years, mkuwe mmeambiwa nyinyi ni terrorists, and then sahii mmekuja mmeshinda, you are dancing, enjoying life. Sasa anasema ati
Eh.
hata the outside world inaweza wa view kama terrorists, bad people, but these people are real.
Watu ni real, hiyo ndio ngori bedhe ndio kitu kuwa.
Hapa akasema bana ati in every war lazima kukuwe na collateral bana. So women watasuffer kiasi, but that's their rule. Hiyo ni yao, hizo ndo values zao, that is what they believe in.
Bedhe
So
eh
I mean, what matters here is that tunashika kitu tunaamini.
eh
Sisi kama Waafrika, like the white man came akatu influence tukachange kabisa.
hiyo kitu ni bo. Hiyo kitu hata ndio mimi nilinifanyanga nikaanza kusema hizi za Kimeru ni nini, nijue ni nini tulikuwa tunaamini before akuje kutuambia mambo ingine hapa wanatulazimishia.
Actually vile mimi huona hata sema kama hao wazungu vile walikuja ni na nini.
Eh.
Imagine it's like tuseme aje, ni kitu tulikuwa tuna we had religion, si ndio?
Tulikuwa na religion zetu fiti sana, zilikuwa zina make sense, si kama kulikuwa na order, ilikuwa watu walikuwa wanajua rules zao nini.
So ukichunguza, we believed in something.
Eh,
So hao tu ni ile tu superiority battles za oh, our God is superior than yours, lakini si ati tulikuwa tu watu tu hatuna mpangilio ama
watu bloody fuck.
bloody fucking.
Watu walikuwa watu bloody. Hiyo ndio kitu walifanya ikakaa bana, tulikuwa watu wengine sijui witchcraft na sijui nini bana. As in sa
Na one thing like mi husema ni hata wangetuacha
eh eh
si ati tungepotea.
hatungepotea.
Na si ati Mungu angekasirika na sisi mpaka aje atuletee maafa sijui kama sijui kutuua sote ama nini.
Though tulikuwa tunafanya vitu zingine tricky. Eh
Hapana, like unajua huyu Mungu bana ni wetu sote. Huyu Mungu ni wetu sote, na vile hata akijionyesha kwako,
eh
in the form of sijui mimi utakuja kuniombea huku kwenye miti huku, sio shida yako.
ukiamua kwenda kwa miti kama wewe venye ulikuwa unaenda huko bana, sijui Arboretum kwa miti.
Wewe shida yako.
Ndio ulikuwa mpumbavu sana.
Kwani iko nini?
Eh.
Walai tena.
Ukiamua uende kwa miti huko ndo unasikia iko unaenda.
Nenda, as long as usi lose track na usianze kuabudu shetani.
Sasa utaabudu aje shetani bana?
Sasa ndo, as long as wewe unajua.
Shida sasa chenye nasema ni unaambia yangu sasa ukiabudu kitu ingine unaambia unaabudu shetani. Sasa si hao walituambia sijui miungu wetu ni shetani. Ama unafikiria walipata tukiabudu wakasema these are witch doctors. Eh? Fredo. Hello.
Hello.
Eh.
Nilikuwa nimekuweka mute kondoo.
Oh, eh.
Hey.
Haina shida.
Ndo nakwambia bana, ni kama kujicontradict.
Eh.
Kwani hawa like ni basis gani walitumia kusema like hawa ni ma witch doctor ama sijui wana believe na shetani sijui nini.
Si wanaangalia tu Biblia yao wanasema hivyo. Ama si kama hizo stories za kina Moses hizo za Farao. Si pia sisi tulikuwa tunajua kugeuza mti na kuwa nyoka, kwani iko nini? Kwani iko ni Credo ndio hiyo.
Ona sasa.
20 minutes zimeisha.
Bana, kwani umesota hivyo?
Ah, si nimenunua ya 10 bob ya 20 minutes.
Ngoja nikupigie.
Ama hata na WhatsApp I think sasa itapiga ama.
Sawa sawa.
Ah.
Golly.
All right, ladies and gentlemen, my final guest of the evening is Hannibal Buress.
Yo. Eh?
Hello.
Hello.
Wanisikia?
Nakusikia sasa eh.
Ah, good boy.
Eh,
Ah, niambie sasa.
sana ulikuwa unasema sijui mambo hata tumesahau chenye ulikuwa unasema.
Mi ukuwa na akili finyu kaa komba mwitu.
Mawazo mengi. Zina
Mi bana dakika 2 waganisha sawa hii maneno kunaenda aje.
Sasa mimi nilikuwa nakwambia sijui kama utachukulia hii news vizuri. Mimi manze niliangalia hivi bana nikaona bana history ya Mungu. Ah, mi chocha hiyo yote. Hii story yote bana, hii story yote ni these are just creative minds. Ah, mi nayo mimi sijaona bana, nilisoma hivi bana nikaona hapana. Ukisikiza hakuna yenye ilikuwa ina make sense.
Zote bana.
Zote zote tu bana ni kama comedy hivi kiasi. Lakini naelewa kabisa mbona watu wanafuatilia na siwezi sema mtu ni siwezi sema hakuna Mungu. Hata niseme hivyo. Lakini pia siwezi jisumbua.
But the story
Eh.
behind the stories being told to justify kuwa yuko sometimes ndo waga zinakanganya.
Zinakanganya eh. Mi nikasema kwanza nikaanza nikasema maybe acha tu nifuate tu Mungu wangu venye tu najua niachane na story ya Biblia na nini. Lakini baadaye naangalia bana, nikiangalia hii dunia hivi nikiichunguza hivi. Eh? Ah, bana. Unaonanga bana venye watu wanapitia mengi bana. Unashangaa Mungu ako wapi?
Walai mi unaona kuna anaitwa na kuna dem Meru fulani
Eh.
nishaipatana naye. Unakwambia unajua upatani na watu just because ati umepata unafaa kupatana nao, kuna reason, si ndio?
Hata again, hata mi sasa mbona kuwa na reason? Coincidence hiyo happen.
Hapana, achana hizo ma coincidence well once in maybe 1,000 times, but mara nyingi like
Eh. Lakini nasema lakini kuna tunapatananga nao una feel manzee mmepatana na mtu. Eh, kweli.
So kuna dem tushaipatana na yeye
Eh.
and then after akaingia kazi, then tukafanya naye kazi, after sijui wiki 2 akaresign.
Aha.
That was it, like 2 weeks only tuliinteract naye 2 weeks na sijaonana naye tena, sijui ako wapi.
Eh.
Ni Meru, wanajiita Grace.
Aha.
Grace alikuwa ameokoka.
Nkirote ama uliachana na Nkirote? Uliachana.
Sijui alikuwa anaitwa Grace nani. So
Eh.
alikuwa ameokoka mbaya sana.
Ile mbaya.
Unaona? Ile mbaya sana. Mamake sijui ni evangelist.
Eh.
Na yeye Grace alikuwa anasema tu, mimi my dream ni kukua tu evangelist. Hizi stories zingine za kazi mimi nasukuma.
Ni side tu hizi ni
Ni side hustle.
eh. Vitu za dunia.
But alinifunza kitu mazee, ilinifungua akili.
Aha.
Aliniambia,
Eh.
why is it that say if I pose a question to you ya kuhusu Mungu, if wewe una you know God, you know like the Bible, you'll try to justify Everything that God did.
Eh, eh. Kweli, kweli.
Like mtu akikuja akikwambia sahii ati mbona why did tuseme why
Ah. Ka story ya Abraham. Hiyo story ya Abraham hunishtua. Ya kuchinja mtoto wako.
sasa tuseme kitu kama hiyo sasa, ama tuseme historia mbona aliua mtoto wake kwa msalaba.
Ah. Ama hata hiyo. Hiyo ni ingine.
Yaani like hiyo ni example tu, like vitu kama hizo, ama tuseme mbona alimaliza Sodom and Gomorrah, mbona alileta earthquake ama inaitwa ni floods kwa time ya Noah.
Eh. Floods, eh.
So wewe being a Christian, tunaanza sasa stories za you know God sijui like
Eh. So masoma salt zinaanza. Unaanza kuona, unaanza kutetea Mungu.
umeanza kutetea Mungu bana, who are you?
Eh. Eh.
So aliniambia we always sisi tunajaribu kuweka
Lakini unajua kitu mbona unamtetea? Acha nijaribu kutetea. Mbona unamtetea ni kwa sababu unajua hizi vitu haziwezi taka kuamini kitu mbaya, so lazima ujitetee. Si nika.
so ati sasa yeye aliniambia like ati why like the best answer to give every time instead of kujaribu kutafuta reasons to justify ati why God did this, ati is because God sijui oh na nini na nini.
Eh. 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 Ako na plan sijui mzuri.
You just say this, he did that because he is God,
Eh. Eh. Ehe.
full stop.
Sasa unakubali hiyo answer?
Well, hiyo answer inaweza kuwa sitakubaliana nao, lakini historia kuwa
Hiyo si inaweza kuwa jibu ya kitu yoyote. Hiyo ndio mimi na hiyo. Eh.
sisi tunajaribu kutafuta tu like kujiwekea reason, kumwekea Mungu reasons.
Eh.
Ati nilipitia hii sababu Mungu alikuwa na we ni Mungu.
Eh.
Yeah, by the way, nakwambia nilifungua akili design ya kuwa siku hizi mi uliza tu mtu
Eh.
kitu unafanya, maybe tuseme you are an extremist, mi kuuliza tu mbona unapigania Mungu?
Eh.
So, just a simple question, mbona unapigania Mungu?
Mbona ni kama hawezi jipigania.
We ni nani?
Eh.
Wewe bana, you are a sinner, mtu tu kamtu tu.
Mtu bloody.
I'm bloody, like bro.
Eh. Mi sasa hiyo ndio kitu sana najiulizanga. Hiyo naye ya kusema hivyo ni Mungu. Sasa nini hiyo ni jibu ya kila kitu. Hiyo ni kama conversation ender, hiyo hakuna kitu naweza kuambia.
Hiyo kuwa hivyo like me for me if like hiyo ni jibu ya that's you know, that is hapo ndo nimefika hapo mimi.
Ni hivyo, na mimi siwezi kubali hiyo.
Siwezi pitisha, siwezi hapo mtu akikwambia hivyo ni kama like bro, mi siwezi pitisha hapo na mi sijui.
Hiyo nayo ndio sasa kitu siwezi, mi sijui. Eri useme sijui. Mi chenye siku hizi kitu nimeembrace manze ni kusema tu sijui manze. Kama hujui kitu manze hujui.
Walai sijui. Sasa hiyo story ya kutafuta reason
Hujui. Ah, bana hizo answers ziko bana zingine bana.
bana, watu wanatafuta reasons bana. Ati unaona a simple thing kama ile ya mtu ile swali watu ulizana like mbona time ya kina anaitwa nani ya kina Cain sijui na Abel, yule jamaa alitoka akaenda ku nchi ya mbali na akaoa huko, na tulikuwa tumeambiwa they were the first family.
Niaje sijui.
Nakumbuka
Ah.
hiyo sijui after the two sons of Adam, kuna mmoja ali after akaenda kuoa sijui akaanzisha familia mbali.
Oh. Oh, Cain na Abel. Oh, ehe. Alitoa wapi wa kuoa?
So maana every Christian ako like ako na justification ya hiyo sijui oh mara sijui were you there?
Ah, lakini mi kwanza hiyo story ya mi as in, ka hiyo story ya kutoka tu mwanzo hapo Genesis.
Yeah.
Sasa alikuwa anaoa nani?
Sasa swali ndio hiyo. Sasa tunajifanya
What kind of kama unajifanya uelewi. Alikuwa anaoa nani?
mi kitu
Sister yake
kuna walioa sister zao lakini huyu mmoja aliyefukuzwa huyu alienda kuoa huko mbali.
mbali sasa wapi na dunia ndio imeumbwa?
Ama ikuwa hivyo ama ili
Sasa ndo mi vile nafikiria, vile mi nafikiria kulingana na vile nimesoma hiyo Old Testament yote, ni these people, because mi huunganisha Bible na the history that nimesoma. Unajua mi hupenda history sana, the history that I know, unaona, like kitambo, before wewe ulifanya geography, si ndio?
Kuna mtu apende history bana. Mimi nilifanya geography, eh.
Si unakumbuka before alikuwa anasema like ukienda kwa bahari, mwisho wa hiyo bahari ni the end of the world, unatumbukia ndani, si ndio?
Kuna edge ya dunia.
Si ni hivyo?
Aha.
So these people, yes, wengi tuliambiwa they were inspired by God, yes, but I'm pretty sure ilikuwa inafika time they could not inaitwa ni explain the geography na hiyo topology ya dunia for real, for real.
Aha. Sasa aha.
So pahali alikuwa akisimama kwenye mlima
Eh,
aone macho yake yafike mwisho,
eh.
akasema hii ndo dunia. Sijui kama unanishikanisha hapo.
Nakuelewa, nakuelewa.
So yeye akikuja akisema because like
Lakini swali ni hii story ni yeye anaandika ama ni Mungu amemwambia aandike? Unajua sasa hiyo ndio kitu mimi hushangaa. Kani yeye anaandika ni sawa.
so ndo kuna zile vitu
Eh,
unaona mimi nimeandika mashairi, si ndio?
umeziandika kabisa na unani le,
Kabisa. Na kuna zingine na mi huziota, like I dream na I feel and then nikiamka naandika.
ah, una eh,
So hata I write, nitaandika ile nimeonyeshwa kwenye ndoto, na kuna zingine you are just like, okay, wacha niongezee maneno yangu, you get?
nakuelewa.
So yes, maybe Mungu alicheza part yake hapo akawa inspire hizo vitu za kuwa inspired.
Nakuget. Sasa pati yake aje na awaonyeshi dunia ni sphere bana. Mbona siwaambie tu ukweli?
Lakini
Unaona kitu nakwambia?
so
Hata hizo dream zako.
sasa you can imagine, ndo nakwambia you need to unafaa unganishe hii kitu na history. You can imagine by that time education haija evolve, so what they know
Si nakwambia unaona kaa sasa hivi wewe ukidream, utadream na sphere kwa sababu unajua. Na mimi nasema hizi vitu ni from the mind. Si mimi sidhani, acha nisiseme, lakini hizo story zote tu bana ni venye ile knowledge mko nayo ndio mtu hutoa. Hata ndoto ikujange kutoka inakwanga vitu umeona, hata kama maybe huku uikumbuki clearly, subconscious manze inaikumbuka. Sababu hata mimi bedhe mtu hata mimi saa zingine unapatanga ndoto ingine alafu the next day vitu zinakuwa peni, unaona hii kitu bana niliiona kwa ndoto bana.
So aja niliona.
Lakini bana akili yako ni very very intelligent bana, inajua ku
So ndo nakwambia tukirudi kwa hiyo story ya au watoto hao, ndo nakwambia labda jamaa alikuwa anaandika hiyo, ali like akisema mi vile naona maybe hapo time walikuwa Eden huko Iraq, maybe kulikuwa na watu wengine wanaishi places zingine, like huwezi niambia mtu ame
eh eh Oh, ndio nimekuelewa sasa tunasema. Oh, unasema zinio ni story wao waliandika, oh, kwenye wanajua.
but
Hiyo ndio area wanajua. Sema ni oh, nimekuwa.
yes. Alafu ujue pia bado
Si ni Afghanistan ama huko sasa hii
haikuandikwa na Adam,
haikuandikwa na Adam, haikuandikwa hata na watu
ilikuja ikaandikwa na sijui Musa. So it's like mtu ana recall hizo vitu zili happen huko. So obvious bado
hizo zilipasiwa kama oral traditions.
utaunganisha na hizo ma legends zenu na ma myth zenu,
Eh
what the community believes in,
eh
and then you have a masterpiece. So ndo hapo mi
eh
for real ni kama sahi si bado sahi tunaandika stories za kina Lwanda Magere
Ndonda hizo za Kiafrika zenye ziko but almost very very similar.
na za Kiafrika,
Si either sijui eh
very similar because it's the same na tuseme, acha tuchukue ya Wakikuyu,
ya Mumbi na
ya Mumbi. Where do you think ati hii dunia iko na wanawake kabisa? Ati tulikuwa tunangoja
Hizo story acha kucheka sana.
Tulikuwa tunakuja the daughters of Mbuzi.
Ukisikia mimi nilikuwa nacheka hadi nikasikia ya Kikristo.
Eh?
Umesikiza ya Kikristo by the way, uka notice venye pia hiyo ni funny.
Hivyo.
Usicheke, usicheke. Hata yako ni equally funny.
Eh?
Ama mi enye nilisomanga ni ya hizi mpya, hizi religion mpya kama gani?
Yeah, so hizi vitu.
Hii Scientology. Sijui inaitwa Scientology. Ukiisoma bana unacheka bana. As in, huu ni msee tu wa juzi juzi, sijui 1940s. Anasema sijui alivisitiwa na aliens, akaambiwa sijui nini. Ah. Ah, lakini sio ukianza kumcheka alafu yako usome bana. Ah, una notice bana kuna zote zote tu bana.
Tricky sana.
Mi ndo ilinishtua kiasi hiyo story. Hata yako imagine
Yeah, so
either way. Endelea tu na story yako sasa.
ninakwambia ni story tu za mi nitaeleza kulingana na, it's like me explaining to you the origin of my family.
Eh,
So the origin of my family, I cannot trace it to, I mean, up to 10 generations.
eh.
Siezi. So sahii nikikuuliza familia yako, probably the farthest unaweza enda ni your great grandfather.
Ah, mimi najua hadi venye tulitoka Kongo huko. Mimi naijua yote.
Ah, unaona?
Venye Wameru walitoka Kongo, Zaire.
So if unaona sasa like vile hatuwezi explain sana.
Hatuna lakini zi yetu ni ya Kimasai by the way.
So
Nilifuatilianga kiasi family tree. Kuna grandfather yangu alifanyanga, tulikuwa Wamasai.
aya, so unless you have uko na information yote and you can do your homework, si ndio?
Eh.
Yeah, just a normal man kama mimi bana, sina akili.
Azi unaenda unaongea na shosho wako bana, unauliza hizi vitu.
Mimi nitakwambia tu
Wengine wanajuanga.
sasa kama mimi sahii niliuliza great grandmother na akanichapia chapia.
Eh.
So hata mimi like idea hapa ni siwezi enda mbali sana.
Unajua generation kaa tano hivi ama? Eh, si mbali, si mbali, hata si mbali sana.
Siwezi fika the fifth generation, maybe the sixth generation back.
Ai, kwanza hiyo time bana, hata wajuangi kudate vitu, mtu atajuangi age yake. Mtu hajui miaka zake bana.
So mimi kikuja nikikuandikia the origin of my family nitaanzia hapo. So unajua utakuwa na question marks kibao sana.
Utaanzia na
Like huyu alitoka wapi, alifika aje hapa.
ah, hii yenu bana itaanza na hyena.
Usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Eh?
That's serious. Usikuwe hivyo.
Ofisi.
Nimeevolve by the
Umeevolve sasa.
so no, so kama huwezi enda mbali zaidi, unaanzia tu pale unajua.
Eh, eh,
So maybe hawa jamaa pia wengi hata hizi mamythology zetu hizi za Kiafrika pia walianzia tu place wanajua huyu jamaa, because aya, huwezi niambia ati hiyo tribe ilikujia hapo tu hivyo and then hakukuwa na watu wengine.
eh. True, true.
It's like, unajua, and then to them, tuseme Wasapere ama Wamasai, Waturkana, to them at that time they walijua we are the only people on earth.
Eh. But the true, inawezekana walikuwa alafu ama tu wale wenye mnajua mwenye mna raiding au tu ndo mnajua mko cocooned tu.
So sisi hakuna mwingine. Hao tu. Alafu hao unawaita sasa Babylon system sasa, enemies, aliens, watu wa shetani.
Eh, aliens. Lazima mcreate story.
So nasema see, we have our tribe, we have our community, this is our country, plus our enemies, the devil.
The devils.
So unaanza kusema the devil.
Lazima ndio
Nasema shetani ni Masai.
Manze, na ukishamwita shetani ni rahisi kumuua. Unajua mtu akiwa ukishamlabel bana kaa shetani, hata ukimuua ni kaa unafanya kitu nzuri.
Si ndio? Si ndio?
Eh,
So ukishasema hivyo, basi sasa now you have your mythology in place.
eh,
Sasa unaweza funza vijana wako. And hivyo ndio una evolve.
eh,
Ukipata chance ya kuenforce hiyo kitu kwa watu wengine, unawasukumia bana. Ukipata tribe nyingine hawajakaa poa, unawasukumia hiyo mythology washike. Bas una dominate.
kama tu venye wazungu walifanya tu.
So kabisa.
True.
So hii Biblia pia kuna vitu kaa hizo.
But kitu waga sishikanishi ni mbona mzungu ameichukua akaifanya personal sana instead ya Myahudi.
Myahudi bana. Wa kwanza Myahudi hata amini.
Unajua Myahudi amenyamaza sana.
Wanze lakini sina nakwambia hii kitu bana. Shida hizi vitu ni ukifundisha kutoka ukuwe mdogo bana uonangi vingine. So ka wao waliichukua ikakuwa yao.
Inakushika, inakuingia. Unaona kanisa yangu bana, the Roman Catholic,
Eh,
kitu nishangaza nacho ni ati the Bible revolves around the Middle East na what happened there, ya kama Greece, sukume sukume kidogo, hata ipo imefika Italy, Turkey pale, Istanbul,
eh, eh,
sukume sukume kule tu Middle East, Israel hivyo. Sasa ati jamaa ati wameenda the land of the Hebrews bana, alafu wanasema ati oh, nyinyi you don't live as per the Bible.
eh, eh.
Ah,
Inquisition pale
how can I come? We bana, nitakujaje kwa Wameru bana nikwambie you don't live the ways of your land bana.
venye Wameru wanafaa.
Your ancestors wanakasirika sana. Ah, who are you?
Anze na mnauliwa kwa sababu hamfuatilii.
A foreigner to tell me bana siishi kama
Eh? Alafu akuchorea picha ya Yesu na si zakai hata wafanani. Ni mzungu.
Ay, very tricky.
Ah.
Alafu jamaa anakuja anakwambia ati sasa mimi niko na dini sasa inaitwa the Roman Catholic.
Eh.
Ati hii sasa hii inafaa muipate sasa. Bro, mi ni Myahudi bana.
Sasa hebu nikuulize sasa swali ngumu. Sasa mbona wewe unaamini? Wewe mbona unaendelea tu kukaa hapo? Eh.
Mimi unajua mi bana I'm a free person bana.
Sasa lakini sasa kanisa yako. Wewe ni mrasi, siku ingine wewe ni mkato, siku ingine wewe ni ancestor, wewe ni African traditionalist.
Mimi ni mrasta. Sasa nakwambia mi ni free.
Eh.
If it does not make sense to me, I won't follow it.
Ah.
Na I don't see ati that's why mi sijai kaa chini na kuanza kumwambia mtu we bana, mbona wewe huamini Yesu ama nini?
Eh.
Ah, me am a believer bana, I'll do what I have to do. I mean what I know is required of me. Kitu najua okay, hii doing good is good.
Eh. Doing good is
Najua the difference between good and bad.
eh,
So mi nitafanya kile naona ni kizuri. If you'll be inspired, that's well, utafanya. But story ya kukwambia ati mimi I will convert you,
never. Never.
ati sijui I'll preach to you uone ati Yesu ni we bana, kama Yesu alibadilisha Paul na kumpiga na miale ya mwangaza mpaka akabadilika.
Eh, eh,
Wewe Petro, wewe kitu gani yeye anashindwa kukugeuza?
eh,
So that's why tunarudi pale kwa why do you fight for God? Yeah, bana is very powerful.
eh.
So acha we ishi tu life yako, ishi life yako, fanya mema,
Ah, hapo shida yako bana shida yako unakwanga mjinga, unakwanga na wisdom.
do what is good.
Unakwanga umezichanganya bana hadi sasa mtu ajui akusikize saa ngapi, lakini hapo umetoa pointi.
Mwanzo hapa unajua kuna dawa nililetewa inaitwa mixed herbs.
Eh,
Hizo bana ni uchanganya tu mixed herbs, sijui hata ndani kuna nini.
unachanganya
Nililetewa na wazee by the way.
maybe kuna the herb yenyewe ama wazee waeka.
Alafu herb yenyewe inamea hapa bana.
Ah, hiyo place yenu venye utakuja bana, iko bado
Iko lakini ilikuja ikaleta kesi.
eh? Lazima
Nilikuja kuonyesha majirani bana, wa mama walikuja kupigana hapa.
ah, siwai ng'oe tu kama inawasumbua.
Wengine wanaitaka, wengine wanataka kuingoa. So niliona vita msee.
Eh, ukaona venye watu
Kumbe hii hub bana inapiganisha kila mtu tu hapa, serikali, wa local people.
ah, yeah. Nafaa kulegaliziwa very fast bana.
The herb is power. The herb is powerful, man.
Ah, a mighty tree.
Yeah, iko kuna mama wengine waling'oa wakaenda kuipanda wanaiekelea mbolea huko.
Ah, hiyo kitu hufai kuweka mbolea bana. Ile kitu unajua hii effect yangu ina kitu.
Sasa waling'oa na mimi sikutaka kuninio kuwazuia because walikuwa na wako excited, so sikutaka kuondolea hiyo raha.
Ah, eh.
So nikawaachia wana watumie, freely given, freely give, you know what I'm saying, man.
Nakuelewa kabisa bana. Hiyo kitu bana, watu wanaitumia ni wengi, sijui sasa mbona inakuanga na hiyo ama ni watu leaders tu wanakuanga na hiyo stigmatization yake ama ni nini?
So bana. Pia inategemea na mimi nakwambia inategemea sana sana na matumizi. Mi tangu nianze kuitumia mi sijaivuta.
Eh.
Me, boiling, you know what I'm saying?
Unaichemsha manzi, unaikunywa, unasikia tu imekutuliza vizuri.
Kama herb tu, so nilikuwa nakata majani, unakuja unawekelea maji kidogo yashike moto, temperature ambient pale, alafu unakaangusha ndani, kanakuwa green tea haraka sana, alafu sasa unakunywa sasa.
Eh. Ah. Unakuja ukiwa
Ai, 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 ai.
ah.
It does nothing because hauoni, but long term,
Eh.
the herb is for the healing of the nation.
For the healing of the nation. Ah.
So we kama wewe unaichoma, unajua sasa how can you heal?
Ah, zi.
And itaitwaje herb? Itaitwaje herb if unaichoma? All herbs bana, you know what, how we used to do, what we used to do with herbs.
No, sisi walikuwa wanaitumia, zilikuwa zinaitwa psychedelics, zilikuwa zinatumika ukitaka kuona Mungu, kulikuwa na nyingi hadi ma mushroom na manini. Hiyo ukipiga hivi bana, mara moja unaingia Jupiter.
Herb ni kuchoma bana.
Eh?
Herb ni kuchoma, herb ni kuchemsha ukunywe usafishe damu.
Azi, unaipurify na moshi, unaipurify na moto. Eh?
Namuona.
You burn it.
Hiyo sasa ni sacrifice.
Alafu hiyo moshi yake. Eh?
Hiyo ni sacrifice sasa. Hiyo utakuwa na sacrifice.
Eh.
Unapeana burnt offering. Na mimi hizo sasa utakuwa umeenda extreme.
Eh. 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 Ah,
But sasa imeanza kukubalika sasa hii. I can tell you bana, in the next 10 to 15 years hata ni mbali.
imeanza itakuwa legalized. Eh.
Itakuja kukubalika tu. Unajua huanza hivyo.
Eh.
Sio pia walianza na stori za gay marriages, sijui kwa nairuhusu kidogo kidogo.
Hiyo lakini Kenya itafika kweli.
Itakuja nini?
Hizo stories za magay right, lakini itafika tu. Hizo vitu hazinanga.
Hii maneno bana, dunia ishajikubali sasa hii.
Eh. Watu waliamua bana watu wataishi wenye wanataka.
This era
Though pia iko na effect yake pia.
walai tena sasa hii free. Well, sasa utafanya aje?
Eh? Manze.
Utafanya aje?
Huwezi kazi ya watu. Watu walikataa kabisa.
No, unajua mi husema tu hivi like kama Mungu amekasirika atawatoa tu. For real.
Eh, like
Me I'm a believer. Mi huamini the Lord is very very powerful. Wallahi.
eh,
Yeah, might be wrong, I might be right. Mi huamini tu hivyo like Mungu.
mm.
Wallahi Mungu ako na power zingine hata akiamua leo hii ani tuseme, so unajua bana, sijui ni faith ama sijui ni nini, but mi huamini tu Mungu ako powerful sana sana sana. Hakuna kitu kine anaweza sema mi siwezi fanya ama sijui. So mi husema because he's powerful he can do anything, so there is no need of me hating
Si nilikulizanga swali, kuna time nilikulizanga swali ya hiyo kuhusu hiyo story.
or judging.
Ile ya mawe, anaweza inua mawe, anaweza unda mawe hawezi inua. Is God powerful enough to make a rock he cannot lift?
Yeye ako powerful wallahi.
Hiyo ni paradox.
Sasa ndo nimeanza kuamini.
Hebu imagine hiyo story. Ukiona kama hawezi inamaanisha kuna kitu hawezi fanya.
So mi huamini everything kwake. So no, after huyo dem kunaambia hizo stories za like tusitafute justification ya everything that God does, we, because ni Mungu, he is powerful, he can do anything.
Eh. Eh.
So hiyo imetosha.
Imetosha.
So yeah, he is powerful. Mi hakuna kitu naweza naambia Mungu hawezi fanya.
Ah.
So why should I whip my brother
Eh.
ati because ati sijui ni kagay ama ni oh bro? Wewe kama Mungu amechoka na wewe atakuondoa.
Lakini sasa mbona Mungu achoke na yeye bana?
Kama unaendelea kuishi,
Achoke na yeye kwa nini? Na ni
manake mi sijui mbona alikuweka by the
alikuumba exactly hivyo, alikuumba manzee akakwambia wewe tu manzee Fred, wewe tu ukiona tu wanaume ni hivyo. Sasa inawezaje kuwa makosa yangu?
mi sijui because
Eh? As in
mimi nasema mi sijui Mungu mbona alikuumba hivyo, alikuweka hivyo, sijui.
manzee, mimi nasema hiyo kitu bana, si fair manzee kusema ati Mungu as in, kama alikuumba hivyo alikuumba hivyo.
So kama ishi tu.
Jiembrace na ufurahie maisha.
Sasa shida si ninio by the kuna jamaa aliniambia, ngoja nikupe mfano.
Eh,
Kuna jamaa aliniambia ati ajali, tuseme hizi za ajali za bodaboda sijui nini, ama za ajali za barabarani sana sana, anasema ati it does not matter how careful you are,
eh, eh, eh.
what matters, or it does not even matter how a good driver you are, what matters is the next person a good driver, is the next person very careful?
Aha. Ah, hiyo statement si 100% true Fred bana. Hiyo statement ni 50% true.
Wanasema like sikia,
Pia kuna accident zenye hujaiona accident ya mtu peke yake.
like niko kwenye barabara, like okay, niko kwenye barabara mimi I know sijui I need to sijui keep left, sijui peleka e speed, fanya hivi, ukitaka kuturn indicate.
Eh, eh,
Lakini huyo mtu huyo jirani yako hapo naye anapeleka, because ajali ni obvious ni ya two parties, ama labda kama umejigonga mwenyewe ukufe peke yako. Lakini sana sana ni hizo za huyu anaingia, huyu anaingia, head collisions, sijui umegongwa side.
eh. Huyu ni mlevi amegonga pedestrian.
Mara nyingi maybe wewe ulikuwa uko right
Watu huko huko kwa gari. Eh,
na huyo mwingine maybe na haraka zake, maybe hayuko careful.
eh,
So ni the same like mimi niliborrow hiyo kwa hii society yetu, like hawa watu tunawakataa, maybe gays, lesbians, sijui watu wengi tu, hata tribe, sijui Mkikuyu, Masai, ni yeye hana shida,
eh. Nini nini eh. Eh, ana shida ni
yeye hana shida, shida ni mimi
eh.
vile namview.
Unataka ishi venye wewe unaishi. Sasa hiyo kitu bedhe ni boss. Sasa mtu ameamua, si kama ameamua bana. Si aishi venye anapenda. Bora sikuletea, sikulazimishie pia yeye.
So kuna video nilionyesha best yangu ya Masai anakata balls za sijui ni balls ama ni I guess kwa balls ama sijui ni liver ya mbuzi,
Eh. Aha.
alafu anachovya hiyo nyama kwa damu na anakula.
Ah, asante sana. Napenda sana kusikia mambo kama hayo. Napenda kusikia watu
So if you know it's a normal thing kwa Wamasai, si ndio?
kawaida kama upuzi bana. Hiyo akiona ukitupa anachafuka roho.
Sasa best yangu ako like, ah guy, sasa hizi ni gani? Sijui nini. Oh, ai.
Eh.
Hey bana, cannibalism sijui ama sijui inakaje. Ah.
Eh.
Naambia sasa surely
Eh.
yeye ukienda kwa Masai wote, that's the whole community wako like, ah, it's a normal thing, unaona?
Normal thing kabisa.
So if the reverse was to happen, ati sasa kukuwe na the world is populated with more gay people than straight people, unajua ungekuwa natuona very weird.
Eh. Very weird by the way.
Like, hey, bana nyinyi aliens.
Manze. Na
Yeah, so the same thing na the same thing tu na inaitwa nini?
wamekuwa kutoka kitambo.
The same thing na tribes.
Eh.
Mi nikikuwa kwetu nikisikia tribe ya tribe ni minority, I'm like, nyinyi bana, how do you survive? Nyinyi mnakaa tu weird.
Mna nyinyi mko weird eh. Bedhe lakini hiyo ndio kwa binadamu, hiyo kuexclude watu rahisi sana kufanya.
But
Rahisi sana.
Time nilitoka pwani nikapelekwa Nairobi, nilipata the same thing, like watu wananiona mi kama we bana,
Eh. Oh, mtu wa msituni huyu.
how unaona? So
Hata mimi nilikuonanga hivyo.
but tungekuwa pwani wengi kule wangetuelewa, unaona?
Eh.
So ni vile ukifika place watu kidogo nyinyi watu wanashangaa like why are you not living like us?
Eh.
So sahii population yao imeanza kuongezeka, so it's just a matter of time utasikia kibu.
Uta huko kwenu huko Mombasa najua kawaida sana hiyo mambo.
Na huku well, sijui.
Pale Waitaliano pale.
Siwezi jua.
Eh?
Siwezi jua, but iko obvious iko.
Na pale jela bana, pale jelani, pale kwa Shimo la Tewa bana, pick up the soap.
Iko sana. Ni kama pia si unaona sasa watu wameanza kuembrace stories za leadership ya wanawake.
By the way.
So it's just a matter of time.
Kuna time ingesikika hata.
Unajua, and you know I wrote about that in 2019, sijui ni 2018, 2018.
Eh, eh.
I wrote about that.
Tukasema watu wana embrace.
Nilikuwa nililala alafu nikapata hiyo vision ya women leadership inaenda kushika.
Eh, eh. Na ni kitu poa,
I wrote about that na ina happen.
kitu poa sana.
So it's hizi mavitu ni resistance iko because hatujui, we are not used to it. That's why kuko na resistance.
Eh,
But shida ni people now tend to kuwekelea religion
eh.
kujustify why.
Kujustify vitu zao. Bedhe hiyo ni ukweli. Ni ukweli hapo.
But ni ile tu we are not ready to see your change. Like tunashtuka, hii bana ikikuwa hivi alafu.
Eh,
So ni kama ile ukuje upate budako maybe, tuseme you have your mother and your father, and then babako hana kazi, mamako ndo ako na kazi.
eh.
Alafu ukitoka huko nje unajua uko like, sasa nitaambiaje watu tunafugwa na mama na buda yako?
Utaambia watu nini?
Yes.
Eh, kweli?
Unatafuta njia za kujustify hiyo. Oh, unajua buda alikuwa na kazi lakini akaachishwa kazi sababu ya COVID.
Eh.
Unajua
Eh,
kuijustify ndio mtu asione like, bana, why are you different?
eh.
Yeah, so hii dunia iko hivyo bana, in a nutshell. Feel me?
I feel you, man. No homo. I feel
Call me Ras.
Aya naye.
My name is Peter.
Siku hizi bidii pia najaribu kuunda tu ngoma hapa, najifundisha kuunda ngoma. Nataka kutoa reggae moja.
Kwa serious.
Eh?
Kwa serious man.
Nataka kuundia kile na nikimeditate ile siku nitapata, nitaenda kumeditate sijui ni mlima gani huku iko karibu, Ngong Hills.
Ni kitu gani hujaifanya hii dunia?
Hii dunia ni kujaribu. Hii dunia
Hebu niambie ni kitu gani? Labda kukuwa terrorist.
nini hiyo? Na pia kubrew, nilikuwa na brew bana, nataka kurudi kwanza brewing.
Bana, hakuna kitu hujaijaribu. Sijui yani kwenye mazishi yako sijui tutaandika tuseme nini.
Sasa sasa nataka kuzipush bana, zianze kufanikiwa bana, hii kufanya lakini zikuwe consistent.
Hapo kwa consistency sasa ndio muhimu zaidi.
Unajua ndio muhimu zaidi. Unaweza kuwa master of inaitwanga aje hiyo msemo bana. Jack of all trades, master of none. Eh?
Kila kitu ni kugusa na kuacha.
Nikugusa na kuacha eh. Sasa kate
So hata hatuwezi sema huu pitani wa kitu fulani.
Sasa ndio hii ya YouTube na hiyo ndio sioni, hii sioni nikiachilia hii.
Kwa hivyo
Lazima watu waone hizi vitu ni Ningependa pia watu kaa kuongea na kufungua watu mawazo. Mimi kaa venye mimi no, I would like to imagine nimefunguka mawazo muhimu na kuona hakuna kitu huwezi do.
Ushaifunguka mawazo wewe.
Ah, mimi mawazo yangu inakuanga very clear, very open. Kitu yote ukitaka bana, kitu yote ukitaka unaweza fanya.
Because inafaa experience mwanzo.
Ha?
Unafaa experience mwanzo ndo uende huko nje ukawafanyishe wengine.
Kwa experience nini sasa?
Kufunguka na mawazo.
Mawazo aje? Si mimi nimefunguka mawazo ama unasemea
Lazima ufungukwe na mawazo wewe mwenyewe mwanzo. Usifate mtu na alafu kuna akili ya Pastor War.
watu wa Owuor bana, wale alichukua akili zao akaeka bana kwa mfuko.
So ufai kukua hivyo bana.
Asi ati sitaki kuwa bana dictator bana. Anile tu unajua saa zingine hata kuongea tu na watu different. Hiyo ndio maana hata mimi hupiga hiyo street photography. Unaona tu ukiongea na watu tu huko mtaani tu. Watu hujui, mtu utaiongea na yeye tena once tu. Mnaenda tu mnaongea.
By the way, mi upenda sana.
Ah, hiyo kitu nifurahisha roho ni aje.
Upenda sana. By the way, watu kuwa na nini, watu kuwa na inaitwa nini?
Wisdom. Mm-hmm.
Kuwa na kila mtu kuna vile mtu amefungukwa, inaitwa, kila mtu kuna kitu anajua.
Kila mtu ni library kivyake. Kila mtu ako na
Nilienda kupata, kuna day nilienda, was it last week? Nilienda boat ride.
aha.
Ka boat ride pale, nikapanda boat, nikapata jamaa fulani, jamaa tu local boys hapo bana, lakini kamzee mzee. Katoka kalinibeba.
Aha.
Unajua tukiwa kwenye hiyo ride bana, ananichapia mastori za bahari. I'm like, ah! Mimi ni mpwani, nimeishi huku na sijajua. Naambia vitu zina happen so
Ah, hiyo lakini hiyo ndio kitu nilikuja kuona bana. Watu hujua vitu. Watu hujua vitu hata kuliko vitabu. Eh?
sana sana. Ni ile tu.
Ah, wanasemanga kila mtu ako na kitabu ndani yake. Kila mtu anakuanga na kitabu akiandika bana mnaweza shtuka. Eh?
Sasa wewe ukijaji mtu tu na stories za sijui, oh, maybe hajasoma.
I'm from the University of KU. Mimi unaniambia nini? Mimi Mombasa nimeishi miaka sijui ngapi. Bana mtu anakuchapia Mombasa hiyo yenye umeishi hapo bana. Ai, unashangaa kwani? Kweli?
Na kuna mwingine sasa ana operate na experience.
Eh.
Akwambia hii kitu haitawaka. Kitu sijaribu na wewe unajifanya kimbelembele. Ati unajua ni mimi ni graduate.
Eh? Eh.
Anakwambia hii kitu achana nayo na wewe unajifanya tu.
Eh.
Mi ushukuru sana my upbringing, nimeishi na wazee sana.
Eh. Bila wazee ndo wazee wananga hiyo judgment sana.
So nimeishi na wazee sana tangu nikiwa mdogo, like wanakwambia vitu zingine zina make sense, zingine unaona okay. But sana sana zilikuwa wanakuchapia story, you are like oh, okay.
Eh, eh,
So and then unajua sisi as tuseme young people,
eh,
watu as nimekwambia, wewe sana sana utaenda like the history that uko nayo kwenye akili sana sana, si ile ya kusoma kwa vitabu, ile uko nayo tu ni from ile day ulizaliwa kukuja mbele, like hapo ndio uko na stories nyingi.
eh. Ile yako. Eh, eh,
So tuseme sahii kijana akizaliwa, tuseme mtoto alizaliwa 2001,
eh.
ako na story nzuri sana za Kenya. Oh,
Kabisa.
anajua Kibaki alikuwa mzuri, Uhuru akaingia, so hizo ndo story ako nazo.
Eh.
Lakini mtu alizaliwa tuseme 1970, atakuwa like, bro, tumetoka mbali, unaona?
Eh,
So na mtu naye alizaliwa time ya Mau Mau, huyo sasa ni mtu ana appreciate life ile mbaya.
eh,
So vile kunaenda, like wewe you only have so much to tell from ile time ulizaliwa mpaka sahii.
eh, eh, kweli kweli.
So sasa life hukuwa hivyo, like Hao wazee usipokaa nao hauwezi appreciate like kule mmetoka, na pia unaweza ona vitu zina happen kwenye society yenu, we uelewi, you are like, "Ah, it's a normal thing." Na yeye anakwambia, "Pana, hata life haikuwa hivi, haikuwa hivi."
Pana kukuwa hivi. Eh. Eh.
Sasa ndo unafungukwa na
Akili na mawazo.
wazee ni muhimu sana.
Wazee muhimu. Wazee wanafaa wasikizwe.
Me being among the
Nani wewe? Mzee kijana.
Ah, mi bana mi nishazeeka sasa hivi bana.
Wanasa harusi unatuita lini?
Harusi
Ama bibi wa pili na watano. Bila hiyo story ya polygamy bana inakukalianga aje? Ama utakaliwa ushtuke.
Polygamy.
Eh.
Actually we were having that discussion leo asubuhi na mbabes wangu. Alikuwa huku juzi.
Eh.
Alikuwa huku inaitwa nini? One week, alirudi Wednesday.
Mnapigaje story kaa hiyo?
Si nimemtumia video fulani ilikuwa inasema like as a man,
Eh. Eh.
if ukikuwa na wife mmoja, you are still single.
Eh.
Hiyo video inasema hivi, like as a man ukikuwa na wife mmoja, you are still single.
Eh.
Like ilikuwa imeundwa na hawa Waislamu.
Oh, okay. Sasa imeanza ku make sense.
So anasema you are still single because sheria inasema you can marry four. So to me ukiniambia ati nimeoa niko na mke mmoja, mimi you are still single and nitakufuata nikikuwa girlfriend yako na wife wako apige simu ama ajue mi na exist, aniulize mi ni nani, mi nitaambia mi ni girlfriend na ngoja kufanywa second wife.
Mm. I'm still single. Ah, napenda sana kusikia
Na inafaa ikuwe tu hivyo, like simple
simple hivyo tu. Hakuna wa eh
simple. Ati as a man you'll only have the title married once ukifika four.
eh eh
Yeah, so ndo tukakuwa tuna discuss hizo mastori na huu demu wangu, but well, unajua in a world where women empowerment bana iko juu,
eh. Hii dunia siku hizi itakikani, hawataki.
hizo story hazitakikani.
Eh,
But unajua reason ni gani, like basis ya society kukataa wanawake wengi ni gani,
mi naonanga sijui si Kikristo ama na sijui hata kwa Biblia ni wapi imesemwa ama
eh? Ai, like mi nakwambia mi hupenda freedom. Hata ndo mi huambia watu like hata kazini, like me, the Lord created me as a free man.
as a free man, as a free thinking man.
Free man, mazee. Na mi nimekuwa prison bana, nimekuwa prison nika
Akiwa amekupa na amekuweka amekuinstall njia ya kujua right na wrong. So ni nini tena? Ni nini tena
So
nini tena tunasumbuana?
hii kujifunga hii kujifunga tunajifunga sababu ya, as in, sijui mbona jamaa hujifunga by the way.
Eh,
Na kujifunga
eh,
si ati ujipeleke prison.
eh.
Unajifunga na
Na mawazo haziko
aya, unajifunga na being an extremist, being wanaitwa nini, wanaitwa the right, kuna that word alikuwa anatumia, sijui nimesahau, like unakuwa very staunch na kitu, like kama wewe ni mtu wa kuamini sheria, basi unashika the law, unasema sheria iko hivi.
fundamental. Ah, wanaitangwa aje? Fundamentalist. Wanaitangwa eh, eh,
Kama wewe ni mtu wa kushika kanisa, unashika kanisa hivi na Christianity.
eh,
Kama wewe ni mtu wa kushika tuseme inaitwa ni tradition zako za Kiafrika, unazishika na kusema mimi hata tradition inasema nikiamka asubuhi lazima niangalie east, nisiangalie west mwanzo.
eh. Niangalie East. Sijui mambo
That hivyo ndo unajifungia sasa, na the Lord created you to be a free man, a very free man. Sasa unajifungia tu ati oh,
manze. Sababu mimi nasemanga kama muhimu tu ni conscience yako ikuwe clear.
Very clear.
Ikiwa clear but ishi maisha vizuri na usiishi ukijificha. Mi kitu kingine sasa inanibona watu ni unaona mtu kama vitu zenye anafanya ndio zinamfurahisha, lakini anajificha. Nikaa nasikia aibu kwa venye yuko.
Sasa hiyo ndo haifai.
Kama unapenda bangi sema, kama unapenda hii jivunie tu yenye huko, ni ile kitu inakufurahisha.
So
Hii kuishi maisha ya kujificha bana.
ndo kama sasa ndo ukirudi kwenye story hiyo ya sijui polygamy, ni like yes, mimi nataka polygamy, si ndio? As the man of the house nafaa kufanya nini? Bana, call my wife tuongee, call kama kuna wazee utaita, ni kitu ufichi, ni you know.
Ufichi. Unaona hebu nikawa wao wenye ni Wakristo wanasema polygamy ni mbaya, lakini uko nje, uko nje.
No.
Uko nje.
Huko nje bana.
Sasa unajifichia nini?
Na watu wengi ambao hizo stories za polygamy wanazifanya ni ile like mtu ilimpata tu ghafla, ako na mademu watatu na at the same time, na maybe imekuja tu ghafla. Sasa inabidi anawaficha.
Anaanza kujificha
Alafu kikija kikinuka sasa, tuseme kama politicians kimenuka, ndo sana naambia haya, nitafanya customary marriage niwaoe nyote. If you truly believe like this is the right thing, kaa na wife wako mwambie by the way, mimi, these are my reasons.
hiyo na hiyo kujificha ndio na hiyo ndio inaumiza hata familia. Sasa mkiwa mmejificha hujui nini nini, unashangaa na kuanga wapi nini oh. Sema tu.
So ukimwambia these are my reasons na zina make sense, ai, mbona usinini?
Na hakuna mtu anaweza kuwa na shida sana na hiyo. Hakuna bedhe ukiwa unajua leo kwa bibi wa pili ni nini tena iko shida iko wapi tena?
Na kesho anakuja kwangu na hakuna kitu nakosa.
Lakini sasa ukiwa umejificha bana wiki mbili huonekani sijui uko wapi.
I mean,
Unaacha watu na unakuja ukistress watu.
na unakuja na sukuma. Lakini ukikaa hivi na wife wako umekaa nao vizuri, kila mtu anaishi kwake poa, anakula poa, watoto anapelekwa shule na hakuna mtu analalamika. You can even, unapeleka vacation wote wawili, like you need to step up as the man, uonyeshe kweli, yeah, you feel me? Lakini hati hizi stories za ati saa hii, because huwezi niambia ati all of a sudden ati kama kina Jacob alikuwa na wife wanne, wawili na concubines wawili,
I feel you man. Na ni bibi yake anamwambia.
mi ni nani?
Bibi anamwambia wewe utadu hivi. Utaenda kwa concubine upate.
Si ndio? So people by the way hujiwekea sheria zao wenyewe, alafu anaenda kulilia Mungu sasa.
Wenyewe tu. Akusaidie kuwa strong.
Ati una God mazee,
Na temptations nini?
live a free life.
Anze.
Ati by the temptation, sijui oh, hizi temptation ni kali. Do the right thing. Oa yeye uweke nyumbani. Hiyo si temptation.
Kweli, kweli, kweli.
Utakuwa nakula tu mali yako, kwani iko nini? Na wife wako atakuwa anajua by the way ameenda kwa mtu fulani anakula huko fresh.
Lakini sasa hebu nikuulize, kwa sababu tuko hii era ya equality, na yeye akisema pia anataka bwana.
Ndo mimi If it makes sense, well and good.
Sikutarajia sikutarajia useme hivyo.
Wallahi. Aje ai.
Kama
Sasa utamkataza aje? Unakwambia wewe kuja na reason zako. If reason zako zina make sense, ni sawa.
well and good.
If zangu zina make sense, ni sawa. Ama because otherwise unajua hiyo it's like a ticking bomb. Ukianza kusema sijui oh, wanaume peke yake, hata hao ni binadamu bana. Na yeye pia aliumbwa as a free person, si ndio? So usimkazie life hii pia bana, but zinafaa kuwa zina make sense. Na kama kuna order, si bora isilete chaos. Huyu ako na watano, huyu naye ako na wawili. It makes sense, it's okay. Na sasa you can imagine sasa wewe mwanamke kuwa na wanawake na wanaume watatu na kila mtu anakupea mimba baada ya mwaka mmoja. Uta survive?
Utasurvive aje? Kila mtu anataka mtoto wake.
Kila mtu anataka mtoto wake bana. Na haya, unajua vile kama mademu hushindana, like huyu demu ukipelekea demu moja nyama, huyu mwingine pia anataka nyama, si ndio?
Hiyo ndio kitu bedhe mimi nasemanga sana, polygamy inaweza kuwa tricks. Hiyo as in si rahisi kwa watu hata na demu moja si rahisi, ni kazi. Sasa wakiwa watatu, eh?
Ni kazi. Kama unajiweza, si kitambo ilikuwa ni wenye pesa ndo wanaoa, like ni ilikuwa show off.
Kama una
Kuwa na wives more than one, hiyo unaonyesha utajiri wako.
ilikuwa sure kama Solomon.
So kama uko wewe, kama una do unaweza manage, ni sawa. So, but assuming sasa tuweke hiyo sheria, tuseme mwanamke pia olewe na wanawake wanaume wanne bana, kila mwanamume aseme anataka watoto wanne wanne. Unajua inakaa tricky.
Takuwa tricky.
Utakuwa na watoto 16, umechoka. And then hata you can die, actually you can die. So I think nature itself dictated bana,
But nature iko ina favor side moja.
nature tu yenyewe.
But kwa sababu mwanaume
So it's upon us to protect this gender bana na kuitunza as upright men. You know what I'm saying?
manze, hiyo wisdom imetosha ya leo bana.
God bless you.
So una watch game leo ama kunaendaje? Unawatchingi ma game?
Hata ndo nimeka launch hapa, kuna ka Liverpool imeanza.
Oh, unawatchianga wapi?
Mimi watch Twitter.
Ah, iko na English. Inaongea English ama Kiarabu?
Kizungu?
Kizungu? Nina watchingi zingine hapa za Kiarabu sijui.
Mi zangu zote.
Oh,
Unaisikia? Niko na malink, hata mimi hutumia Jotham.
nasikia kidogo. Oh, ah. Mimi yenye natafuta, mimi nakwambia football
Ukitaka malink naweza kukunyorosha.
nataka kuachana na football. Na watch Safari Rally sana siku hizi. Sasa ndio nilikuwa nataka kujua kama hizo link za Safari Rally ziko.
I think ziko zote. Hizi zangu mimi niko nazo za Facebook tu.
Nilitafuta bana nikashindwa.
Mimi nati za football tu.
Oh.
But I guess hizo pia ziko because hata hizo magame za UFC sijui boxing huwa ziko.
Eh. Ah, utanisukumia basi hiyo rally ikikaribia. Najua ilisha tu wiki imepita. Walikuwa huko Belgium. Nilikuwa na watch tu lakini si live.
Hizo I guess nishaiziona hizo za rally. Naweza zigoogle kama. Hiyo Twitter by then kasi siku hizi iko na kila kitu.
Niligoogle manze link Twitter, sijui Twitter link. Ah, kuna ndio niliget, lakini maybe ni ukiget moja unaweza get. Sababu hata za futa sijaipata. Na chiki sijui ingine sijui inaitwa live TV ama kitu kaa hiyo ndio nawachianga game ile siku.
Hiyo ni application ama ni ya Twitter?
Eh, ni application. Lakini pia kuna
Application nilikuwa nazo lakini ziliniboa, ziko nyuma.
ziko nyuma. Oh yeah, Twitter iko sawa.
Twitter ukuwa like inaendana na the real game.
Oh, na iko na inanga hizo ku hang hang.
Sometimes huwa wanazifunga, shida yao ni hiyo, wanaifunga, lakini uzuri ni
Oh. Ah.
ukisha follow link moja wana retweet link zingine za watu wengine, so unakuwa na link nyingi, alafu wakifunga hii wana immediately after kitu 2 minutes ama 1 minute wanatuma link nyingine.
Oh, okay. Oh, akifunga hivi sha. Ingine sha. Oh, okay.
Na ni vijana wa Nigeria tu.
Eh, watu wa Nigeria nao. Ogao. Illegal activity.
Oh, maoga bana,
Illegal activity na must go on. Ah, sasa bana wajuangi bana sheria inasema nini bana.
lakini wanasaidia wanyonge kama mimi.
Eh, kweli.
Ni good.
Eh.
Sasa ningekuwa nimelipia DStv na unyonge huu nitatoa wapi?
Ah, si Radio Jambo iko mbona uwe.
Za patanisho bana, hizo ni za patanisho.
Eh,
Haya, alafu sasa
ni hivyo sasa mi naona next week sijui tutaongea nini na naona kama tumeongea kila tumesolve shida za dunia.
We nichapie tu ile topic unadai na nilale nikiota.
Eh,
Mungu anaweza ni-inspire. Unajua mi husema
eh,
Sema tu bana, Mungu nitumia kama chombo.
Mi nasema next time tunaweza ongelea mambo bana ya Kenya bana, kama talanta inaweza kupeleka mahali bana.
Ah, eh?
Futa kitu yoyote, mziki ama futa sana sana, ka futa manzee, unaona future ya futa aje?
Mm. Ah, tu talent mtaani tu.
Next week tupatane next week.
Haina wasi, nita
Utamedit.
make ninio, mniombee afya. Alafu we make it happen.
Ah, yeah, fresh.
Jah bless you mazee, live and serve the Lord.
Toka na uende kabisa. Ah,
Ulizaliwa mwezi gani?
mi mtu wa Julai, mie ni mtu wa Haile Selassie pale.
Ah, wewe ni Juda eh?
Ah, I am from the tribe of Judah. Mimi
Lakini hapo Judas hapo.
achana na Judas. Judas lakini pia alikuwa mtu muhimu sana. Very very essential.
Yeah.
Eh?
Yeah, so the tribe of Judae. Okay. Wow. Nice. Mimi ni wapo tu chini kidogo, juu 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 kidogo. Selassie.
Haile Selassie, the one and only.
So the tribe function ya watu wa Judah is to praise. Remember that praise. So whereby you need to live and love the Lord, praise him from morning to evening, dawn till dusk. Ah, my goodness.
Ah, kabisa.
God bless you mazee.
Ah, fiti fiti.
Selah.